Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga na wadau wake. Kubwa zaidi wiki hii tutaangazia maandalizi ya kikosi cha Yanga kuelekea msimu ujao pamoja na tamasha la Wiki ya Mwananchi.
Wakileta fyoko fyoko tunapiga kichwani, tunapiga kichwani, tunapiga kichwani, tunapiga kichwani, tunapiga kichwani.
Meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi hiko cha Yanga Sports Club Ali Kamwe ameelezea utaratibu mzima wa siku ya wananchi, huku akisema itakuwa ni siku ya burudani kwa mashabiki wote wa Yanga Sports Club na kusisitiza kuwahi katika dimba la Benjamin Mkapa.
Na wasanii ambao tumewapendekeza na wamependekezwa pia na maoni ya wanayanga wengi kuja kutoa burudani kwenye kilele cha Wiki ya Wananchi. Tumezungumza nao kwa kina, tukiangalia standard za performance za event kubwa zinazofanyika kiwanjani. Standard, unajua kuna namna yetu, yes, lakini kuna standard ambazo hizo standard ni lazima club ya Young Africans ni lazima tuzifikie ili Mtanzania anayekuwa uwanjani apate burudani 100%, Mtanzania anayekuwa nyumbani apate burudani 100%. Kwa hiyo tumefanya vikao vingi na tumekubaliana. Tumekubaliana na wasanii watakao perform wote kupandisha kwenda kwenye standard ya juu ya daraja A la performance tunapokuwa kwenye viwanja vya mpira. Kwenye eneo sasa la football, kwa maana ya mechi, tuna mechi ya dada zetu Yanga Princess ambao nafikiri nyie wote ni mashuhuda. Timu yetu ya mwaka jana tuliyokuwa nayo tumeiongezea quality zaidi mwaka huu. Tumefanya usajili mwingine mkubwa na bora sana kwenye timu yetu ya wanawake. Bora sana. Bora sana. Tumemrudisha pale mtaalam Precious yuko pale kwenye midfield. Tumemrudisha pale Mainako Maimuna Hamis yuko pale kwenye midfield. Alikuwa Misri huyu. Tumeonyesha jeuri ya pesa ndugu zangu kwenye kila timu. Precious alikuwa Simba Queens, tumemrudisha Yanga Princess. Mainako alikuwa Young Africans akaenda Misri. Tumeona this time around tunataka tubebe makombe yote. Mainako naye amerudi nyumbani. Tumemrudisha Winket Kerry, fullback ya mpira imerudi nyumbani. Tumebakisha wachezaji wetu bora, kina Aragesh wapo, kina Adebis wapo. Tumebakisha krimu yetu bora yote ya last season. Yule center defender wetu Igwe katikati, kama tulikuwa wanamzengea zengea hapa, tukambakisha, yupo. Tumpongeze sana mratibu wa hii timu Kibwana Matokeo, kafanya kazi nzuri kushirikiana na viongozi wetu wa juu. Kwa hiyo kwenye Yanga Princess sasa hivi ndugu zanguni, kama zamani ulikuwa unajua kwamba tamasha inaanza mapema, patakuwa pana mechi tu pale pale zinaendelea, alafu jioni nitaingia mimi jioni kuangalia mechi. Hapana, utakosa burudani. Tumezingatia anayeanza asubuhi kuingia apate burudani. Kwa hiyo mechi ya Yanga Princess ni mechi bora na mtaona timu ambayo inafanania kuwa machampion wa ligi ya wanawake kwa msimu unaokwenda kuanza wa 25-26. Kiachilia mechi hiyo, patakuwa na mechi nyingine, mechi pendwa zaidi kwa watu wote wanaokuja viwanjani, mechi ya viongozi wa Yanga na celebrity wa Young Africans, mechi ya viongozi wa Young Africans Sports Club na mechi ya celebrity. Hii mechi msifikiri kwamba timu nyingine hawatamani kuwa nayo. Shida ni hao viongozi wanaojua football wapo. Yaani wanaweza kuwa wanatamani kutengeneza kamechi kamoja ka viongozi labda na wasanii. Shida sasa hao viongozi ambao watavaa njumu wakacheza hiyo mechi wapo? Kwa hiyo inabakia kuwa kwetu peke yetu. Kwa hiyo tuna hiyo mechi ambayo kimsingi mwaka jana nilipigwa benchi. Niliingia kipindi cha pili mwishoni. Lakini kwa uwezo ambao nimejiimarisha mwaka huu, hii mechi naanza. Hii mechi naanza kikosi cha kwanza.
Na wasipokuwa makini kina engineer kitambaa pia kitakuwa mkononi kwa mwenyekiti hapa. Takuwa na captain. Nataka nicheze hii mechi dakika zote. Yaani kama kuna kocha wa hii timu anafikiria saa hizi kuniweka bench au kunifanyia sub, ajue mimi natwanga zote. Niko fiti, uwezo nao, na sasa hivi nina raha, sina stress kichwani. Natwanga zote, namaliza. Upande wa wasanii wapo. Watajiandaa kina Jim Mafufu hao, kina nani wengine, kina Fobi, kina Mboto. Mboto ni kocha yule. Kocha pekee ambaye hajawahi kushinda mechi, huyo Mboto huyo. Wapo wasanii wetu Young Africans ambao na wao mwaka jana walichapika, mwaka juzi wamechapika, mwaka huu wanataka kufuta huo uteja. Na sisi tumewambia kama viongozi wa Young Africans tuko imara. Unajua hii mechi safari hii hapa kidogo niwaelezee. Unajua hii mic kama inanibana bana hivi. Nikiweka hapa si sawa hapa. Hapa safi hapa. Hivi mmemuona yule kocha wetu Romain Folz? Hii mechi unajua atacheza hii. Hii mechi ya viongozi wa Yanga na wasanii, Romain Folz atacheza. Na jana mimi nilikuwa Avic Town. Balakonte sikaenda national team. Sasa kama hapa kaa paeleweki eleweki pale. Mwalimu akasema embu shika ikapelo hii. Nikamate ile dimba la chini, hatari. Akakaa pale dimba la chini Romain Folz. Hatari. Alafu yule kocha wetu msaidizi Manu Rodriguez. Kwanza hilo jina tu ndugu zangu linakuonyesha ni mtu anayejua mpira. Manu Rodriguez atacheza pia hii mechi ya viongozi. Alafu tuna lile kocha magolkipa. Unajua sasa hivi Avi kuna session za kupiga penalty. Anadaka Diarra, anakuja Msheri, anakuja Komeni na kocha anadaka za kwake. Atacheza hiyo mechi. Kwa hiyo technical bench yetu ukiondoa Walter Harrison, wote ni wachezaji. Ukimuondoa Walter Harrison au wengine wote ni wachezaji na watakuwepo kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo hawa wasanii watakuwa na press yao, mtakuja kuwasikiliza, ila mimi kwa niaba ya timu ya viongozi, timu yetu imeenea na tuko tayari kushinda hiyo mechi. Tunataka wanaokuja kwenye wiki ya wananchi pia wapate burudani ya hiyo mechi. Alafu baada ya hiyo mechi ndio tunakuja kwenye ile mechi kubwa sasa, ambayo kwa mwaka huu tumewaalika wenzetu wa Bandari kutokea Kenya. Tumewaalika Bandari kutokea Kenya. Hii mechi ndugu zanguni, hii mechi kubwa hii. Hii mechi tunatamani, na hii tumelifikisha kabisa kwa kocha wetu, matamanio ya wanayanga. Maana unajua baada ya kuiona Yanga mechi na Rayon Sports watu hawajaiona tena Yanga. Wanasikia tu mtu kala 4, mtu kala 5, mtu kala 7, zinakuja story. Tunatamani yani hata kwa dakika 20 hivi. Hata kwa dakika 20 hivi kitakachokwenda kufanyika tarehe 16 kionekane tarehe 12. Hata kwa dakika 20, 20 minutes tu. Mwalimu afungulie mbwa wote. Fungulia booster zote. Kulia, kushoto, katikati, kote. Ili sasa Watanzania tunapowaambia kwamba Young Africans Sports Club tumefanya usajili bora, usajili wenye viwango, watu wakashuhudie kwa macho yao dhahiri shahiri. Kwa kuaibia si ndugu zangu waandishi wa habari, yule mtu anaitwa Mohamed Doumbia. Yule mtu anaitwa Mohamed Doumbia. Mshaisikia kitu kinaitwa AI, Artificial Intelligence. Sasa Doumbia ana ubongo wa kawaida wa kibinadamu kama huu akina Mavala, Mzumbe, ubongo wa kawaida wa kibinadamu ambao pia mchezaji mwingine anaweza kuwa nao. Alafu ana kakitu kamtambo fulani kakaongezwa kwenye kichwa chake ndio kakazalisha hiyo AI. Doumbia ni AI midfielder, artificial intelligence. Yaani kwenye level ya mwisho ya nyie wote kwenye kufikiria jinsi ya kupiga pasi, Doumbia ndo anakwenda juu yake hapo. Ukiingia saizi hapo Google ukaiuliza AI kitu, inakurudishia majibu kwa lugha yoyote, kwa swali lolote. Na ndiyo Doumbia yuko hivyo. Anakupa pasi ambayo ina majibu. We baba, either funga au rudisha mali hapa niitupe pengine. AI midfielder Mohamed Doumbia, mchezaji wa daraja. Meza anaokaa Doumbia Ni meza ambayo anaongezeka Pacome, anaongezeka Lassine Kouma, anaongezeka Mudathir, anaongezeka Duke Abuya, anaongezeka Maxim pia. Wanaongezeka wataalam kwenye hiyo meza. Hiyo meza wakae wavunja kuni. Wanaongezeka wataalam kwenye eneo la midfield. Anapokaa AI ya mpira ndo anakaa wataalamu wengine, maprofesa wa boli wanakaa pale kujadili mambo. Huyu mtu ni hatari ndugu zanguni. Ni hatari. Huyu mtu mtakwenda kumuona tarehe 12 Benjamin Mkapa, Mohamed Doumbia akiwa anazungumza. Yako matukio anafanya fanya, na hizi mechi za kirafiki ni vile tu tunaocheza nao wanavifua. Wangekuwa wanawaambia mambo wanaofanya Mohamed Doumbia ni ya viwango vya juu, hayajawahi kutokea hapa kwa kawaida. Tumeongeza mtu anaitwa Celestine Ecua. Yaani kama kuna watu walikuwa wanaomba dua Yanga imuuze Mzize tupumzike, Mzize kabaki, afu imekuja na hilo dubwasha lingine Celestine Ecua. Yaani kama kuna wakati kocha akifanya sub, si kawaida kocha akifanya sub beki unaweza hata kuomba maji ukanywa upumzike. Sasa hivi kitokea kocha anamtoa Mzize akija Ecua. Ndio maana nawaambia yani kama utapata dakika 20 hivi mkaona, dakika 20 mkaona kidogo tu. Kama si wawili watatu, kama si wawili watatu, wachezaji wa timu pinzani utasikia wanaanza kukohoa damu. Kama si wawili watatu, hiyo booster ikifunguliwa vizuri yani. Tukimbie huku, tukimbie huku, tupite katikati, tupite huku, ni hatari. Naelewa vizuri, mimi nashinda Avic Town, nawaambia ninachokiona. Kila siku niko Avic, nawaambia ninachokiona. Na of course mimi ni na leseni B ya mpira. Najua football. Leseni B ya kafu nayo. Kwa hiyo najua football nini kinaendelea pale Avic Town.
Naam, kikosi cha Yanga kimeendelea tena na mazoezi katika kambi yake Avic Town kuelekea msimu wa ligi kuu pamoja na tamasha la wiki ya wananchi ambalo litafanyika Septemba 12 katika dimba la Benjamin Mkapa.
Kwanza kikubwa mimi ninachotegemea kukiona ni wananchi wenyewe wakija wakiujaza uwanja na wakija kusherehekea siku yetu hiyo ya wananchi, lakini pia ni wao kuja kuiona timu yao. Kikubwa mimi nachoamini kutakuwa na burudani iliyokuwa bora, kwa sababu imekuwa hivyo, yani ishakuwa mtindo wananchi, siku yetu inakuwa ni siku ambayo inafaana, watu wanakuwa wengi, wasanii wanatoa burudani iliyokuwa bora na nzuri. Kwa hiyo hata kwa mwaka huu pia naamini itakuwa hivyo hivyo, na naamini wasanii watafanya performance iliyokuwa bora sana, akiwemo Fobi, akiwemo Marioo, akiwemo Harmonize na wengine wengi wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho napenda, na katika vitu ambavyo huwa navisubiria kwa hamu sana ni wakati huu wa burudani. Kwa hiyo na enjoy kuona, lakini pia yote kwa yote ni shangwe ambalo linafanywa na wananchi katika siku hiyo husika. Kilichonijia ni kupata mechi iliyokuwa nzuri, na tunachoamini Bandari ni wana timu nzuri na wataleta ushindani katika siku hiyo. Unajua hata timu inapochaguliwa viongozi wanaangalia ni timu gani ambayo inaweza ikawa na quality nzuri ambayo wao kama viongozi na technical bench wataona timu yao, lakini mashabiki wataiona timu yao. Kwa hiyo mimi nachoamini utakuwa ni mchezo mzuri na Bandari watatoa mchezo uliokuwa bora. Kwanza ningependa kuomba wananchi waanze kuchukua tiketi mapema sana, kwa sababu hii ni siku yetu, ni siku ya kufurahia, lakini pili ni siku yao ya kuja kuwaona wachezaji wao katika uwanja. Lakini nachowaomba waje wajitokeze kwa wingi, tuje tujaze uwanja, tuje tuburudike, tuje tuifurahie siku yetu, na hatimaye twende tuanze msimu katika matokeo yaliokuwa bora na kwa kishindo sana.
Kwa upande wangu naizungumzia vizuri. Kwanza ni siku ya furaha kwa wanayanga wote. Na ni siku ambayo inakutanisha wachezaji ambao hawafahamu kuwaona wanacheza na sisi ambao wanatufahamu kutuona ambapo tunacheza. Kwa hiyo ni siku ambayo kwanza ni siku ya wananchi wote, tunakuja kufurahi, tunakuja kuenjoy kwa sababu kutakuwa na burudani mbalimbali. Kwa hiyo nawasihi wananchi wajitokeze kwa wingi uwanjani, waje waisapoti timu yao, waje wasapoti wachezaji ambao tupo katika timu yao, inshallah ili tuweze kufikia malengo ambayo tunaanza msimu wa 25 26. Mimi kinachonivutia sana kwenye tamasha lile ni ule utambulisho. Kikweli ni siku ambayo wewe kama mchezaji kwanza unajisikia vizuri, na ni siku ambayo ligi yetu inaenda kuanza. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe unajiangalia kwenye nafasi gani, performance ya mechi hiyo pia inaweza Onyesha kuwa uongeze nini na upunguze nini. Kwa hiyo ni siku ambayo ni nzuri kiukweli, ambayo sisi wenyewe wachezaji tunaifurahia. Mimi kiukweli wasanii ambao nawakubali wapo wengi. Yupo Marioo namkubali, yupo Harmonize namkubali, yupo mwanangu Dulla Makabila namkubali. Wasanii wengi kwao, wasanii kiukweli watakaokuja nitawafurahia na tutacheza kwa pamoja. Kwa naamini siku hiyo kwanza kutakuwa na mchezo mzuri, kwa sababu ni timu naamini ni nzuri, na Young Africa ni timu ambayo tuko vizuri na tumejipanga vizuri. Kwa hiyo naamini siku hiyo kutakuwa na mchezo mzuri na mchezo bora na mashabiki wetu kiukweli watafurahi.
Ni tamasha kubwa. Ni tamasha ambalo nilikuwa naliona, sikuwahi kushiriki, lakini kwa safari hii naenda kushiriki. Kwa hiyo naamini safari hii pia wananchi watajitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanahudhuria katika tamasha hilo. Kwa hiyo na mimi nikiwa mchezaji mpya katika klabu, kwa hiyo kwangu mimi kikubwa nitafanya maandalizi mazuri kuhakikisha kwamba siku ya wananchi na mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu niweze kushiriki katika siku hiyo kubwa. Vipo vingi, lakini kimoja hapo ni kuona jinsi gani watu wanakuwa wamependeza, kwa sababu inakuwa kama ni sikukuu. Kwa hiyo unazungumzia wananchi, na maana kila mwananchi anakuwepo siku hiyo kuhakikisha kwamba anafurahia timu yake, anaenda kuona timu yake, anaenda kuona wachezaji wapya. Kwa hiyo inakuwa ni siku kubwa, ni siku ambayo kila mwana Yanga anakuwepo katika tukio hilo. Kwa hiyo kwangu mimi kama mchezaji na ni mchezaji mpya katika timu, kwa hiyo nafurahi kwenda katika hiyo siku ya wananchi kwa mara ya kwanza. Wito wangu ni kwamba wananchi siku hiyo naamini watajitokeza kwa wingi kama vile ambavyo nilivyokuwa naona siku zote kwenye TV wanavyojitokeza kwa wingi, wana vibe, wanapendeza. Kwa hiyo naamini safari hii pia watajitokeza vile vile. Lakini pili, mimi kama mchezaji mpya wa timu naomba mnipokee kuhakikisha kwamba tunasherehekea pamoja na tunaenda kuanza msimu mpya kwa pamoja.
Kwanza niombe washabiki wa Yanga Afrika wajitokeze kwa wingi, waje kutusapoti katika siku yetu ya Mwananchi. Niwaombe wananchi wajitokeze kwa wingi katika siku yetu ya sherehe ya Mwananchi. Kinachonivutia zaidi ule umati wa watu kujaa pale uwanjani kutusherehekea, inakuwa inanipa hamasa na inanipa nguvu. Tunawaomba washabiki wetu waje kwa wingi, kwa sababu kuna kitu ambacho nataka tukionyeshe katika siku ya mechi.
Bado tupo kwenye kipindi cha maandalizi. Tunaendelea kujiandaa kwa kuelekea msimu ujao, na mimi kama mchezaji najiandaa vizuri, na hiyo siku tunaamini kwamba Mungu atasaidia, kila kitu kitakuwa vizuri. Tunawakaribisha wote waje kwa wengi, maana ni siku ya timu, siku ambayo ni siku maalum ya watu wote, au kama shabiki, sisi kama wachezaji, viongozi, kila mtu tunawakaribisha wote.
Sisi tunachoomba tu mashabiki wa Yanga wajitokeze kwa wingi siku ya hiyo tamasha la wananchi, waje washuhudie timu yao maandalizi kwa sababu ya msimu unaokuja. Mchezo utakuwa mzuri kwa sababu naamini Bandari ni timu nzuri kutokea Kenya. Sisi kama sisi tupo katika maandalizi, nadhani utakuwa mchezo mzuri, watu wajitokeze kwa wingi kuja kushuhudia burudani nzuri ya mpira wa miguu.
Siku ya Mwananchi inakuwa ni siku nzuri sana na ni siku ya furaha kwa mashabiki wa Yanga na kwa Tanzania kwa ujumla, siku nzuri. Kwa hiyo kujitokeza kwao kwa wingi ni kutupa sisi nguvu kwenda kuanza msimu mpya vizuri. Mashabiki wa Yanga ikifika kipindi kama hichi wanajua umuhimu wake na huwaga wanajitokeza kwa wingi sana. Tunawaomba mzidi kujitokeza kwa wingi kuweza kujionea timu yenu ya msimu mpya unakwenda kuanza na kuona wachezaji wenu wapya katika mechi hiyo ya kirafiki dhidi ya Bandari.
I love you Yanga.
Nao mashabiki wa Yanga Influencer wametamba kuelekea tamasha la mwaka huu la wiki ya wananchi litakwenda kuwa kubwa, huku akiwataka mashabiki wenzao kukata tiketi kwa ajili ya kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa.
Tarehe 12, tarehe 12 hakuna tamasha lingine nchi hii, ni Yanga Day. Siku ya wananchi ni tarehe 12, itakuwepo pale. Kwa hiyo tutafanya kazi ya kupita kuhamasisha kila chocho, kila mtaa, kuhakikisha pale Lupaso pale watu tunakanyagana pale, hakuna sehemu pa kupumua. Nje ntiti, ndani ntiti. Hatari hiyo. Yanga hii.
Tarehe 12 Ni siku ya sikukuu ya mwanayanga yoyote duniani. Tunatakiwa tukutane Benjamin Mkapa kwa ajili ya kufanya balaa. Ni siku ya kwenda kuangalia wachezaji wetu pendwa ambao viongozi wetu wametuandalia. Kama tu, katika kikosi chetu ambacho kimempiga Kolo goli 2, ameondoka mchezaji mmoja tu Khalid Aucho, wengine wote wamebaki. Twende tukaangalie viongozi wametujazia jazia nyama kwa wachezaji wetu. Kuna mtu hatari sana, Mohamed Doumbia, ni mchezaji ambaye ametoka katika bara la Ulaya, tumeletewa sisi hapa. Yule mchezaji tuliokuwa tunamwangalia huko Ulaya, sasa hivi tunaenda kumwangalia Benjamin Mkapa, tunaenda kumwangalia hapa hapa live, tunamuona. Unakosaje? Twende tukafanye mashambulizi, twende tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa. Wewe baba, wewe mama, toka na familia yako. Ni siku ya mtoko, yani tarehe 12 siku ya Ijumaa ni siku ya mtoko wako wewe na familia yako.
Sisi ni waasisi wa nchi hii katika mpira wa miguu. Tunasema hivi, lile bato bado lipo. Tunakwenda kukiwasha pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa tarehe 12. Wakenya wanakuja pale, Yanga inaenda kutoa majibu sahihi. Kati ya Wakenya na Watanzania, nani anayejua mpira? E bwana, mule ndani kuna Celestina Akua, kuna mtu mmoja anaitwa Doumbia, kuna bwana, kuna watu wengi, kuna kina Bala Conte wanaenda kufanya maajabu sana. Wewe ukitaka kumuona Shabalala amebadilika, amekuwa mdogo zaidi, yani kama ndo anaanza mpira, njoo tarehe 12 uje muone.
Kuna mtu aligawanya bahari ya Shamu, sasa tunaye anayekuja kugawanya bahari ya Hindi, ni Musa Bara Conte. Lakini tunaamka pale mbele bado tunaye mtu mwingine Dumbia. Dumbia anaenda kumaliza kazi yote ambayo Stefan Azikia alikuwa anaifanya, basi anahamishia huyu hapa. Bwana huyu ni mwamba, ni mwamba, mwamba kweli. Sasa tarehe 12 na kuuliza, unaanzaje kukosa burudani kama hii? Wewe kinachotakiwa sasa hivi, lipia tiketi yako mapema, kaa kwa kutulia, anza kusogeza, kukata, tafuta nauli yako ya kuja Benjamin Mkapa. Sisi kama unavyotuona crew nzima ya Dar es Salaam, tarehe 12 inakuwepo Benjamin Mkapa. Hatuna sababu ya kuanza kusubiri subiri mambo mengine. Tunakwambia hii Yanga ni ya moto. Hii Yanga sio ya kukaa nyumbani uanze kusimuliwa kwamba kulikuwepo na tukio fulani. Eh bwana, kuna ngoma kali, wasanii wakali, Pado MC atakuwepo pale, ndio muendesha burudani yote. Lakini pia tuna viongozi ambao wanajua masuala mazima ya mpira. Twende zetu kati, twende zetu dimbani. Hakikisha bwana, njoo na VIP yako.
Mimi nasema hii tarehe 12 kwanza ni ya kipekee. Yaani aliotaja hii tarehe 12 namshukuru sana kwa sababu kaitaja tarehe yangu mimi ya kuzaliwa tarehe 12 mwezi huu wa 9. Kwa ni siku ya wanangu tuliozaliwa tarehe 12 mwezi wa 9. Twende tukaujaze uwanja, tukafurike ili kusudi tuwaoneshe kwamba hao ambao wanataka kushindana sisi wa Kenya wajue kwamba hawana mpira wa kuzidi Tanzania. Tanzania ni taifa kubwa sana.
Sisi ile Yanga ile wamebadilika kama watatu tu wanne, lakini ndio ile ile lowazibu watu goli 5, lowazibu watu goli 4, ndio hii. Sasa nyinyi mnapokuja bandari angalieni, msije mkapotea. Wakati wa kurudi njooni na wakati wa kuja njooni na meli, wakati wa kurudi mtapanda basi, mtakuwa mfiki huko kwenu. Sasa tunakwambieni kitu kimoja. Mkija hapa mnakuta mashabiki tuliokuwepo, mnatuambia sisi mashabiki wa Tanzania hatuingii uwanjani ama sisi hatushangilii. Eh bwana, njooni muone Yanga inavyoshangilia. Tukichukua mpira tunashangilia, tukipokonywa tunawazomeeni nyinyi. Nyinyi wenyewe mnatetemeka, mnatupa mpira wetu tunawapiga pale. Nisikilize nikwambieni, tulipewa bilioni 3 kumuuza Mzinze, lakini Mzinze hatujamuuza, yupo. Si yupo jamani? Mzinze yupo hayupo? Tunaambia watu wa bandari Mzinze yupo, Pacome. Pacome yupo. Umeona bwana? Doumbia. Umeona? Alafu tumemwongezea mtu mmoja. Tumeongezea mtu mmoja, mashine inapiga mguu wa kushoto. Huyu anaitwa Shabalala Hussein. Mohamed Hussein Shabalala, mjukuu wa Zimbwe. Yupo. Umeona bwana, kama Shabalala yupo. Kushoto kuna Shabalala na Pacome. Wewe hivyo utaweka vipi? Yaani weka friji, weka kabati, weka nyundo, weka nini, sisi tunapita. Yaani hata ukiweka container Shabalala na Pacome wanapita hiyo sehemu. Sasa tunakwambia ni kitu kimoja. Ukizubaa tunakupiga nyundo, tunakuficha. Ukizubaa tunakupiga nyundo, tunakuficha.
Yanga hii Kolopole utaumia kwenye soka la bongo, injinia na dunia yake. Soka la bongo Jese mwana sayari yake. Kwenye soka la bongo Yanga ina dunia yake. Ligi ya bongo Yanga ubingwa wake. Alomleta Boyeli kamleta Dumbia, kamleta Chikola Diala kabakia. Umziki wa Pacome Kolo atakimbia. Habu yana muda zewa kukamia. Wakileta chokochoko, wakileta kamdomo, wakileta maneno.
Naam, hii ndiyo Yanga.
Timu ya wananchi, mwekezaji ni mwananchi mwenyewe.
I love you Yanga. Mwah.